Na hiyo mamlaka ya Mungu, Mathayo 5:10-12 imetuambia hata kama mtu ukiwa na dhiki ya kila ya aina gani, Yesu hakuachi. Yesu alijaribiwa. Yesu alitukanwa. Watu walitaka hata kumuua. Wewe ni shahidi. Bwana asifiwe. Walipanga mipango mibaya. Kuna watu wengi wanakupangia wewe mipango mibaya ya kukuangamiza kwa sababu unayo hiyo mamlaka. Haleluya. Biblia inasema haitupasi kuwaogopa wanaoua mwili kisha wasiweze kuiua na roho. Usihangaike na watu ambao hawakutaki, hawawezi kukuua katika jina la Yesu. Hata kama hawakupi kitu chochote, lakini hawawezi kukuua kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Usijaribu kutafuta amani kwa kupoteza hiyo mamlaka, kuacha wokovu. Mimi naona nachoka kwenye Yesu, ngoja ninywe tu pombe. Mimi naona nachoka, ngoja nimrudie bwana wangu wa zamani. Kuna ex wangu huyo alikuja ananisaidia. Kwa jina la nani hiyo roho ishinde. Usijaribu kupoteza mamlaka ya Yesu kwa kurudia mambo yako ya zamani. Pokea hiyo neema ya kushinda. Inakupasa kuendelea na wokovu. Maandiko yanasema wakati tunapoudhiwa na kudhihakiwa na kuteswa kwa ajili ya wokovu, tukae kimya. Kuna vitu mwana wa Mungu ukishakuwa na hiyo mamlaka usijibu. Wanaokuambia vitu ambavyo havirudishi utukufu kwa Mungu, kaa kimya. Yesu alikaa kimya. Ili mamlaka izidi ndani yako, kuna vitu unatakiwa kukaa kimya. Haleluya. Wamekuomba mchango kwenye familia yako, wa harusi, sijui wa msiba, una hela na unashindwa kuambia na wewe umeokoka. Kaa kimya wakikutukana. Kaa kimya wakikutenga. Kaa kimya chochote kinachoendelea katika maisha yako. Ukigundua hiyo mamlaka imekukalia, nyamaza kimya. Bwana asifiwe. Ukisoma Ayubu 21:3 utaelewa kwa nini hatutakiwi kuwalipizia kisasi watu ambao wanatukataa. Hebu soma Ayubu 21:3. Mtu mwenye mamlaka ya Yesu anajifunzaga kufanya nini? Kukaa kimya.
Ayubu 21 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la Yesu. Niacheni nami pia nitanena, tena nikiisha nena zidini kudhihaki.
Walimdhihaki sana Ayubu. Wewe ukiwa na mamlaka ya Yesu utadhihakiwa. Haleluya. Usijibu. Usirudishe matukano. Ndiyo mamlaka itazidi. Ukiwa na mamlaka ya Yesu usiabudu sanamu na vinyago. Bwana asifiwe. Ukiwa na mamlaka ya Yesu utashangaa una mahali unapoabudu pananenwa vibaya, mchungaji wako anaongelewa vibaya. Ni kwa sababu yuko juu ya mashetani na yuko juu yao. Haleluya. Ukiwa na mamlaka ya Yesu utashangaa hata wewe ambaye unahudumu kanisani wenzako wanakunenea maneno mabaya, hawakutaki. Isikutishe. Usibabaike. Bwana asifiwe. Mtu mwenye mamlaka ya kimungu anazushiwa mambo mengi mabaya. Usimwache Yesu. Mtu mwenye mamlaka ya Mungu atateswa. Biblia inasema kwenye Wafilipi 1:29, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila kuteswa kwa ajili yake. Kuna wakati utateswa. Kuna wakati mtu atakuzalisha, atakuacha. Usimwache Yesu. Yeye naye aliteswa. Mathayo 10:22 anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu kwa ajili ya jina langu. Muulize jirani yako, watu wanakuchukia? Tambua unayo hiyo mamlaka. Haleluya. Utachukiwa bila sababu ya msingi. Yamekuwa ni maisha yangu. Mtu anaweza tu anakuchukia tu, yaani bila sababu ya msingi. Usiogope mwana wa Mungu. Ni kwa sababu umebeba kitu kikubwa, kitu kizito ndani yako. Ni kwa sababu umebeba huo uungu ndani yako. Kwa hiyo shetani anaona. Haleluya. Msiwaogope wale wauao mwili, Afadhali muogopeni yeye awezaye kuangamiza mwili na roho. Mamlaka ya Yesu ni ya kuogopewa, mwana wa Mungu. Ninapomwendea Mungu namwendea kwa kushuka na kunyenyekea sana na kutetemeka sana. Kwa sababu kwa nini Oliver? Nilikuwa zangu na kunywa bia. Nilikuwa zangu nauza na bia. Nilikuwa zangu jeshini. Nilikuwa zangu nimesomea uhasibu nipate hela. Kwa nini mimi ninashuka na kunyenyekea mbele yake? Ninajua ameamua kuweka hiyo mamlaka ndani yangu. Siogopi chochote. Siogopi chochote. Ukiwa na hiyo mamlaka usiogope chochote. Usiogope wachawi, usiogope wanaokutukana, usiogope mapepo, usiogope hauna hela, atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Imani yako itajaribiwa, utateswa sana ukiwa na hiyo mamlaka, usiogope. Biblia inasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni. Mwambie jirani yako, ufalme wa mbinguni ni wangu. Siogopi na sijali tena. Haleluya! Watu waliobeba hiyo mamlaka watafadhaishwa. Kuna mambo yanaendelea yanakufadhaisha, yanakuvunja moyo. Hivi niendelee na Yesu au nimwache? Usimwache Yesu. Unavyozidi kumwamini, hiyo mamlaka inazidi ndani yako, inazidi ndani yako, inazidi ndani yako. Pokea hiyo neema. Wathesalonike 3:3 imesema mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana nyinyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Kukosa sabuni ya kufua nguo ni dhiki, isikusumbue. Leo hujapata, kesho utapata. Nasema leo hauna sabuni, kesho utakuwa nayo. Nasema leo losheni yako nimeona unakunguta kabisa hivi, sasa utaendaje kanisani? Lakini kesho Bwana atafungua mlango. Lakini kesho Bwana atafungua mlango. Atafungua mlango, utakuwa na fedha, utanunua losheni nyingine. Usipoteze mamlaka ya Yesu kwa ajili ya vitu vya dunia. Mwenye mamlaka anashirikishwa mateso, analaumiwa. Usiache wokovu. Kuna furaha katika kuishi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna furaha isiyokuwa ya kawaida. Nikasikia mwalimu anasema, na mbona hufurahi? Mbona hamfurahi kanisa? Hiyo furaha ilijaa ndani yake, anatamani ya kuambukiza na wewe. Pokea furaha basi.
Amina.
Pokea furaha na wewe.
Amina.
Naeleza habari za mamlaka kwa sababu ni ibada ya wababa.
Yes.
Baada ya kumaliza hapa nitazindua kikundi cha wababa.
Amina.
Mamlaka ya Yesu inaleta ulinzi. Zakaria 2:8 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi alisema hivi, nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi anaigusa mboni ya jicho la Bwana.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako, simama, simama.
Oh yes. Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote anayenigusa mimi amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Kwa jina la Yesu. Mtu yeyote anayenigusa mimi amegusa mboni ya jicho la Bwana.
Naamuru moto ukuteketeze.
Naamuru moto ukuteketeze.
Wewe unayegusa biashara yangu, wewe unayegusa afya yangu, wewe unayegusa maisha yangu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Wewe unayegusa biashara yangu, wewe unayegusa afya yangu, wewe unayegusa maisha yangu, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Anza kuomba.
Teketeza na teketeza na teketeza kila aina yote ya giza iliyoingia katika maisha yangu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu. Teketea, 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 teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea, teketea kila aina yote ya giza iliyoingia kwenye maisha yangu kinyume, iteketee giza yote, nguvu zote za kishetani zilizoingia kwenye maisha yangu. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea. Nateketeza kila nguvu zote za giza, nateketeza, nateketeza kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea. Nguvu za giza zilizoingia mwisho, zilizoingia mwilini mwangu, zilizoingia mwilini mwangu, zilizoingia kwenye nafsi yangu, leo nateketeza Leo naangusha, leo naangusha, leo naziondoa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Zinateketea, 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 zinaachia, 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 zinaachia kwa jina la Yesu. Zinaachia, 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 zinaachia kwa jina la Yesu.
Huu kwetu sisi ni mwaka wa urejesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu kwetu sisi ni nini?
Mwaka wa urejesho.
Ni mwaka wa urejesho. Kwa nini mwaka wa urejesho? Tunasoma kwenye Samueli wa kwanza 7:4. Kuna watu walikuwa wanapita kwenye mateso, lakini Mungu aliwapa maagizo. Akasema wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashoreti wakamtumikia Bwana peke yake. Yaani hao walikuwa wameshapoteza hiyo mamlaka na walikuwa hawana. Wakaanza kutumikia miungu. Miungu ya zamani ilikuwa unaenda kabisa kwenye ling'ombe, unaliomba ling'ombe likubariki, limti likubariki. Lakini siku hizi kwa mtu aliyeokoka ni kwenda kuomba msaada kwa wapagani. Yaani unapata shida, unampigia mpagani simu, naomba hela. Mpagani hana nafasi kwenye maisha yangu. Hebu tamka kwa nguvu, mpagani hauna nafasi kwenye maisha yangu.
Mpagani hauna nafasi kwenye maisha yangu.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kila roho inayonifuatilia kutafuta msaada kwa wapagani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia kutafuta msaada kwa wapagani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mtu aliyepoteza mamlaka unamuona anakuwa muongo muongo, hataki tena kwenda kanisani, anajiona kwamba yeye anajua sana kuliko mchungaji wake, anakuwa ni mtu wa udhuru kila wakati. Yaani, oh niko busy, oh sijui nimesafiri, hataki kwenda kwenye nyumba ya Mungu, hataki kujishughulisha na mambo ya Mungu. Huyo kashapoteza hiyo mamlaka. Mtu ambaye ameshapoteza mamlaka anakuwa ni mtu wa dhiki na matatizo mengi. Anakuwa ni mtu anayeyumbayumba. Leo yuko kwenye mafuta, kesho kaja kwenye chumvi, kesho kaja kwa Nabii Oliver akapewa unabii aamini. Ni mtu asiyeamini. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo niwezeshe nikuamini Bwana kwa mambo makubwa na kwa mambo madogo.
Bwana Yesu, mchana wa leo niwezeshe nikuamini Bwana kwa mambo makubwa na kwa mambo madogo.
Nisaidie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisaidie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Nataka twende tukamsifu Bwana, manake leo ni sherehe.
Amina.
Leo ni nini?
Ni sherehe.
Wakati tunamsifu Bwana kuna watu watafunguliwa.
Amina.
Wakati tunamsifu Bwana kuna watu walikuwa wameachwa, utashangaa yule mtu anakupigia simu.
Oh yes, oh yes.
Mungu alimwamini mwanaume akamtumia kuja kuukomboa ulimwengu.
Ndio. Aha.
Na huyo mwanaume anaitwa Yesu.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie anaitwa Yesu.
Anaitwa Yesu.
Leo cheza kwa furaha, umsifu.
Amina.
Maana wababa sasa wanaenda kuwasha moto kwenye kanisa la Repohim.
Ndio.
Wanaenda kupigana utajiri usiokuwa wa kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.